Wengi wanahitaji sana kushiriki na sisi katika mambo ya ujenzi wa madarasa au maendeleo, lakini wanashindwa kwa sababu hatuwahusishi kwa ukaribu. Safari hii ni mojawapo ya kipaumbele kwamba diaspora wote walioko nje warudi washikane nasi, lakini lazima sisi tuwapelekee mipango, na mipango tuliyoipanga safari kama tukienda, tunataka kila kata iwe na vipaumbele vyake, lakini vipaumbele vyake vingine vinakuwa vya serikali kuu. Kwa mfano akizungumza maji, umeme ni serikali kuu. Tunataka vile ambavyo viko ndani ya kata, nani atatekeleza, watavitekelezaje? Hili ndio ambalo tunalipanga sasa hivi, na nadhani ndani ya muda mfupi tunakuja kama kinachokuja kingine tutakuwa tumewekana vizuri na tumeelekezana madiwani wafanye nini, lakini kila kata iwe na bajeti yake na vipaumbele vyake, ili iangalie inapoanguka ni wapi na ili kwa rahisi kusaidia kuliko tukiweka yote sema halmashauri imeharibika, tujue kabisa panapotusumbua ni Mpombo, panaposumbua labda Kisegese au wapi. Angefanya vizuri tungekwenda mbali. Kwa tutakuwa na tathmini ya karibu. Lakini kuja kwa hali ya wananchi kiuchumi, wananchi ni mchanganyiko wa mambo mengi sana. Kuna swala la miundombinu, kuna swala la mtu mwenyewe peke yake kujiweza. Hata wengine tunaweza kuwa tunawakopesha hela, usitegemee kwamba zinakwenda kumsaidia. Na wewe tunataka kufanya review. Je, wale tuliowakopesha wamepiga hatua? Kwamba pale tulipokuwa walipokuwa wamefika, je, wamepiga hatua kwenda mbele au tumewakopesha ndio zimepotea, amebaki naye kuuza tena ng'ombe kwa ajili ya kulipa ule mkopo, na ni mkopo usiokuwa na deni. Hii nazo lazima tuliangalie. Lakini kikubwa ambacho tunataka tupigane nacho sana ni matumizi ya ardhi yetu ndogo tulionayo Busokelo. Tuangalie ni mazao gani ya tija ambao watu wanaweza kufanya, kama ni ufugaji, vijana tuwarudishe. Maana unaweza kukuta katika shughuli nyingi za uchumi watu wazima ndio ambao wanahangaika sana. Vijana bado wanajaribu kutafuta, wanajaribu hapa na hapa. Tunataka tuwaweke sawa, tukipambana na hali kama hii tutakwenda mambo vizuri. Kwa hiyo tunafikia sana kwenye uchumi kwamba tufanye jambo moja la msingi, lakini kichwa vyote hivi vitakwenda vizuri, na ndio tutapambana nao na wataalamu wetu kwamba tuweke data, takwimu. Kwa tunapozungumza ukiniambia tunataka kitu fulani Busokelo, niseme hiki kipo kidogo, unataka kiasi gani? Tani 100 za ndizi, nikwambie zipo. Mihogo tani 20 hazipo. Ili uwe na uhakika tuwe na data maalum, tunazalisha kitu gani? Tusiwe tunapiga kelele kwamba tunazalisha kitu fulani hivi na hivi, lakini ukienda kuangalia kwenye maghala hamna kitu. Kwa hiyo tutaboresha hilo. Usimamizi mzuri wa rasilimali tulizonazo na muda ndio ambavyo tutatumia sana. Lakini kwa mfano ukusanyaji wa mapato, si unataka ukusanye tu, pia vipaumbele tuhakikishe kwamba wakulima wetu tunategemea kwamba tuwatengenezee katika mwaka huu, miaka mitano hii, tuhakikishe tuna bustani za kutosha, waweze kuwa na mbegu nzuri za kisasa ili waweze si wategemee wao, kwa sababu eti wananchi anaokota mbegu huko anaipanda, wanategemea iwe ya kisasa hivyo. Kwa hiyo tutaboresha sana kwenye kilimo kwa kufuata zile tafiti, na bahati nzuri tuna mahusiano mazuri na wenzetu Uyole. Kwa hiyo ni rahisi sana kujua kwamba hapa tufanye nini, hapa tutengeneze kitu gani. Kama unavyojua ardhi yetu ni ndogo, udogo uliopo lazima tutumie kwa udogo ule. Kwa hiyo sisi kipaumbele kikubwa ni kukusanya mapato vizuri na kutumia vizuri kwa wananchi, lakini kingine kuhakikisha kwamba miundo yetu tutafuatia kwa karibu, mbunge wetu tutamtupa kuhakikisha kwamba miundombinu inapitika vizuri, wananchi wasipate shida. Lakini mwisho ni kuhakikisha kwamba wananchi pia wanapata elimu ya kuelewa wapi tulipo, wapi tunakwenda. Sio tuende kuwavamia tu, lazima tuwaelekeze tulipo na tunapokwenda.